Naanza kujitambulisha majina yako.
Na kwa sababu mzee mawili mahakamani, maana yake huyu labda aiangukie serikali kwamba waingilie kati na nini na vitu vingine kama asisimulie kuhusu ile, ni kwa sababu ameshasimulia.
Wakili kashamaliza. Karibu.
Na ile ya msaada ni kusomeshwa nini.
Asanteni kwa majina, naitwa Neema Ernest Mashimba, ni mtoto wa marehemu Dr. Ernest Mashimba ambaye aliwahi kuwa mkemia mkuu wa serikali, babangu mzazi. Nyumba yetu hii tumerithishwa mimi pamoja na mdogo wangu Suzana Ernest Mashimba. Tunamshukuru sana wakili Peter, amekuwa ni ametusaidia na anapigania haki, amekuwa ni mstari wa mbele wa kutusaidia kwenye mahitaji yetu, kwenye kila kitu. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa kuwa pamoja na sisi, na zaidi naomba niombe serikali hii hasa serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, naomba aingilie kati atusaidie. Sisi ni yatima, sisi baba yetu alifariki mimi nikiwa na umri wa miaka 9 mwaka 2010 na mdogo wangu alikuwa na miaka 6. Toka baba amefariki mpaka sasa hivi ni miaka kama 16. Kiukweli tumekuwa tukiishi kwenye mazingira sio mazuri sana, na kuna muda tunakuwa tunapata changamoto, lakini tumekuwa tukipata wafadhili kama hivi, wakili wanatusaidia kuendelea kwenye mambo yetu ya shule na kila kitu. Lakini kihalali ile ni mali yetu, ni urithi ambao baba yetu alituachia. Kwa hiyo tunaupigania na tunaomba serikali iingilie kati, tusaidie. Sisi ni wadogo, tumeelewa na mama yetu tu, mama yetu ni mjane, hata baba yenyewe yani toka amefariki ni muda mrefu sana. Kwa hiyo tunaomba serikali iingilie kati, hivyo watu wote serikali tunaomba mtusaidie. Asanteni.
Asante.
Tangu marehemu Mashimba amefariki leo ni miaka 16. Usingetarajia miaka 16 watoto bado hawajapata haki yao. Haki ambayo inaonekana kwa macho. Aliingia kwenye lile eneo kama mpangaji, na aliingia kupitia mkataba aliofanya kati yake na waliokuwa wasimamizi wa mirathi. Mirathi hii imekuja kufungwa rasmi mwaka 2021, Mahakama ya Mwanzo Kinondoni, shauri la mirathi namba 425 la mwaka 2010. 2021 mirathi inafungwa. Mirathi inapofungwa maana yake warithi wanatajwa na wanakabidhiwa mali zao. Kwa hiyo walitajwa warithi wa hiyo nyumba ni Neema na Suzana. Lakini licha ya kutajwa kwenye hukumu ya mahakama, licha ya hati kubadilishwa na kusomeka wao, licha ya wao kuendelea kulipia mpaka mwaka 2023, yani kuanzia 21 mpaka 23, hawakuwahi kuingia pale. Kwanza haiingia akilini, tayari mirathi imeshafungwa mwaka 2021. Unawezaje mwaka 2023 ukawa na hati inayosoma wamiliki ni wasimamizi wa mirathi? Mahakama ya Mwanzo ya Kinondoni ni mahakama na ndiyo iliyowapa haki hawa, na ndiyo iliyomteua hata huyu anaitwa msimamizi. Sasa imesema mirathi imefungwa. Mirathi ikishafungwa hakuna tena msimamizi wa mirathi, hakuna. Lakini Bwana Ali yeye anasema ana mkataba wa miaka 99 huu hapa. Huu mkataba aliuingia mwaka 2012 wakati shauri bado halijaisha. Mtu yeyote labda ni kichaa tu ndio anaweza kukubali kwamba huu ni mkataba uliokuwa na nia ya kutenda haki. Kichaa ndio anaweza akaamini kwamba hivi wewe unawezaje kuingia mkataba na msimamizi wa mirathi ambaye mali sio yake? Kumbuka, msimamizi wa mirathi mali sio yake, anasimamia ili mwisho wa siku aje awakabidhi wanaostahili kurithi. Wewe unaingia naye 99 ili warithi wakose haki. Yaani muda ukifika wa kupewa haki yao waikose. Kwa sababu wewe una mkataba uliingia na msimamizi wa mirathi wa miaka 99. Huu ni wizi mchana kweupe. Wizi huu hauwezi kukubalika na mpigania haki yoyote.
Jambo hili lilikuwa liko mahakamani na mahakama mbili limeenda jambo hili, mahakama ya Kisutu na nyingine likaenda mahakama kuu, mahakama kuu ya ardhi, kitengo cha ardhi.
Mm. Mm.
Unajua historia ni ndefu. Mimi ile nia ya
Mm.
kwanza ni kununua, nia ni kununua.
Mm.
Na huyu marehemu mimi alikuwa jirani yangu, na huyu mama Mashimba ameishi hapo akiwa kama mke wa marehemu. Sasa kwa hivyo mama alitangaza kuuza eneo,
Ndio, ndio. Mm. Mm.
kwa hivyo akawapa madalali, madalali wakaja kwangu, hata mimi nikaingia katika huo mtego 2010 mwishoni mwa mwaka, wakati tumeuziana ile eneo nilinunua mimi kwa mauzo ambayo tumekubaliana, nikavuka mipaka, maanake nikikueleza vitu ambavyo tayari vishatoka mahakamani, bora yule mwanasheria Ana nafasi kubwa ya kukuelezea wewe.
Mm. Mm. Mm.
Sawa sawa.
Lakini nia ikawa ni kununua. Baadaye tulipofika kule mbele tukakwama katika kubadilisha, tukakuta kuna kipengele nambari 5, zile nyumba hazitabadilishwa majina mpaka baada ya miaka 25. Tukawa tumekwama. Na jambo hili alikuwa analifanya mwanasheria wa huyo mama, ama mwanasheria wa marehemu, anaitwa, nitakupa na namba yake nitakutumia.
Sawa sawa.
Kwa hivyo tukakwama, tukarudi tukakubaliana kwamba sasa tufanye tukubaliane kwa mkataba wa long term lease, kwa sababu zile hela nilizolipa ili zionekane kwamba ziko katika, kwa sababu mkikaa katika baada ya miaka 25 mtaweza kubadilisha. Kwa hivyo tukaja katika kifungu hicho cha kuwa mpangaji wa long term lease, ambapo hii nyumba ina mkataba wa miaka 99. Ukitoa ule mwaka mmoja inabaki miaka 98. Hela nyingi. Na huyu mama katika mauzo nilimpa nyumba mbili Magomeni zenye thamani ya milioni 420. Nikampa viwanja viwili kwenye Mpiji milioni 50. Nikampa Prado yenye thamani ya milioni 50. Nikampa na milioni 280 na akasaini. Ikawa milioni 800 na amesaini. Mikataba ya kusaini ya mauziano tunayo. Na kesi hizi zikaenda Kisutu 2014 mpaka 2000 nadhani na 18 ama 19, nisikumbuki tena, judgment ikatoka. Na wakati huo huo akaleta watu mimi kuja kutaka kunihamisha, mimi nikafungua kesi Mahakama Kuu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.